Mwanza ilikuwa ni kuona utayari wa mkoa wa Mwanza katika kusimamia mikakati ya kuzuia ugonjwa wa Ebola usije kuingia nchini. Hilo ndio lilileta hapa. Kuna vituo tunaambiwa kama 10 kwenye mkoa mzima, tunamaanisha mpaka kwenye halmashauri, imeshatengwa kwa ajili ya kuwatenga wagonjwa ambao watahitaji matibabu ya Ebola, na kuna maeneo pia ya kuwaweka kwa muda ambao wanatiliwa mashaka. Mpaka sasa hivi nchi bado iko salama, hatujawa na mgonjwa yeyote wa Ebola. Umetoka Kagera hakuna, na hatujaripoti kwenye sehemu zingine zozote mpaka sasa hivi. Sasa usalama huu ambao tunauona bado upo, tuuendeleze. Mikakati hii ndio imeshawekwa na mkoa wa Mwanza. Mpakani kule tumepita Kagera, lakini hapa kuna mipaka ambao mnapakana na Kagera, mnapakana na sehemu zingine, watu wanakuja hapa wasafiri kutoka Uganda, kutoka Kagera, kutoka sehemu zingine. Inabidi sasa tuendeleze swala moja ambalo ni vizuri tukashirikiana na nyinyi wanahabari, ni swala la kutoa elimu kwa umma. Hawa wamejipanga vizuri sana kwenye mambo ya kutibu, wameweka miundombinu vizuri na mkoa. Sasa swala la elimu kwa umma ni la wote, hilo sio lazima awe daktari. Lakini pia wananchi watoe ushirikiano wa kupimwa wanapokuwa wamesafiri, wanaoingia hapa nchini kwenye airport, kwenye mabasi. Njia mojawapo ya kupunguza ugonjwa wa Ebola usije ukasambaa ni kunawa mikono. Yule virus unaweza ukaweka sabuni ukanawa ukamuondoa kwenye mikono yako. Kwa hiyo ni njia rahisi sana. Uzuri wa ugonjwa huambukizwa kwa njia ya hewa, ni kupitia damu na vimelea vya majimaji kwa mtu ambaye ni confirmed. Akishika sasa ambaye ana ugonjwa anaweza kuambukizwa na ikaingia kwenye ngozi yake ambayo imechubuka chubuka. Kwa hiyo tukiosha mikono, ule utaratibu ambao tulikuwa nao wakati wa Ebola au ni wakati wa uviko, sorry, uviko 19, tuweke tena sasa hivi kwenye mkoa wa Mwanza, kwenye maeneo ya stendi, kwenye mabasi yote, kwenye mahospitali, kwenye maofisi, ile miundombinu ya kuoshea maji. Hii itasaidia kupunguza mtu ambaye umemshika na yeye hajitambui kama ana Ebola, kwa sababu kuna wengine, si wote wanaopata Ebola wana dalili pia nao. Si wote. Sio 100% wanapata dalili. Anaweza kana dalili za kawaida tu kama anajisikia vibaya. Kwa hiyo lakini anaweza kuambukiza. Ni vizuri tu amshamishe kunawa mikono, na itasaidia magonjwa mengine kama kipindupindu pia, COVID-19 na hii Ebola.
Kwa sisi wana Mwanza tumejipanga vyema, na pia kuanzia leo tunaanza mikakati mikubwa kabisa ya kutoa elimu kwa umma, mikakati mikubwa kabisa ya kujipanga kwenye maeneo ya hospitali na kuboresha zaidi kama nilivyosema tayari kwa ajili ya kupokea wagonjwa kama itatokea hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikuhakikishie kwamba Mwanza imejipanga vyema kukabiliana na ugonjwa huu iwapo kama utaingia mkoani kwetu.